Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena. Niko mbele zako unayenitazama ama unayenisikiliza. Leo ningependa nizungumzie kuhusiana na masuala au swala zima la makanisa ya leo. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na fungu la kwanza, Biblia inasema hivi, nitasoma. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu alimpenda sana mwanadamu sana, lakini ni jambo la kujiuliza, kwa nini Mungu aliviumba vyote, alivitengeneza vitu vyote na akasema unaweza kutumia ama kuvitawala vyote, hata kula, ila usile tunda la mti huu. Kwa nini? Sio kwamba tunda lilikuwa lina thamani sana, sana kuliko mwanadamu, ila Mungu alitaka aone, je, mwanadamu huyu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu, je, atanitii? Je, ataishika sheria yangu? Atayaishi yale maagizo, maelekezo niliyompa? Hili lilikuwa kusudi kubwa la Mungu. Sio kwamba tunda lilikuwa lina thamani sana kuliko mwanadamu. Wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Lakini angalia leo baada ya mwanadamu yule kuiasi sheria ya Mungu, kutoitii sauti ya Mungu, kutokuyafuata mapenzi ya Mungu, Mungu alimfukuza kutoka kwenye bustani ya Eden, alimtoa. Ndipo malaika walioanguka kutoka mbinguni, malaika wa asi, wakaja wakaungana na mwanadamu. Muunganiko huu ulikuwa ni maalumu ama kusudi la shetani kuipinga mbingu ama kumpinga Mungu. Lakini Mungu naye akaja akasema hapana, kwa muunganiko huu mwanadamu huyu anaweza akawa mtumwa wa shetani milele. Kwa hiyo Mungu alimhurumia tena mwanadamu. Ndipo Mungu aliposhtuka na akaamua kuweka mafarakano kati ya mwanadamu na shetani. Tasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu akaweka uadui kati ya mwanadamu na shetani. Kuanzia leo mtakuwa na ufitina na uhasama, hamtapatana tena, mtakuwa na uadui. Ndipo tena Mungu alipomtenga mwanadamu na shetani. Shetani naye alishtuka, alijua labda ameshampata huyu mwanadamu akamtumie, akawe mtumwa wake wa dhambi. Lolote atakalomwambia, nenda kazini, anazini; kunywa pombe, anakunywa; kwa mwongo, ongopa, anaongopa; kaibe, katoe rushwa, kapokee rushwa; singizia watu vyesi, tesa maskini, onea watu, jichue, toa mimba. Yani huo ndio utumwa, kuwa mtumwa wa shetani. Kwa Mungu aliamua kuweka uadui kati ya mwanadamu na shetani ili mwanadamu asiwe mtumwa wa shetani. Lakini mpaka leo karne hii kuna watu bado ni watumwa wa shetani. Wameshindwa kutii maagizo na sauti ya Mungu, wameshindwa kuitii na kuisikiliza na kuyafuata yale ambayo Mungu amewakusudia. Baada ya Mungu kuweka uadui kati ya shetani na mwanadamu, Mungu alimwezesha huyu mwanadamu, alimwezesha, alimpa uweza na nguvu ya kupinga ila zote za shetani, kupinga mawazo mabaya ya kishetani. Mungu alimwezesha huyu mtu, na ndio maana shetani alishtuka naye akakaa mbali na huyu mwanadamu. Aliona hapa sasa nimekosa kila kitu, kazi yangu imefeli. Lengo la shetani ilikuwa ni kumiliki mwanadamu awe mtumwa wake, wampinge Mungu na mbingu. Mungu naye akashtuka akaweka uadui kati ya shetani na mwanadamu. Kwa shetani akaona hapa sina kitu hapa, Sina kitu hapa. Akakaa mbali. Na ndio maana wanadamu wengi bado wanamtumikia shetani kwa kujua ama kutokujua. Angalia makanisa mengi sasa hivi yanaenenda na desturi na taratibu za dunia hii. Watu wa mataifa ama wapagani wanavaa nusu uchi ama uchi. Unakuta mtu anayesali kabisa, Mkristo, naye anavaa nusu uchi au uchi kabisa, anasema amesali. Anasali nini? Ukimwambia ndugu, mbona mavazi yako ni ya aibu? Kweli ndo Ukristo huu? Huu ndo wokovu huu? Anakuambia Mungu anaangalia moyo. Moyo. Mungu anaangalia moyo gani? Mungu anaangalia moyo upi? Maana Biblia ama maandiko matakatifu yanasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa ndugu yangu, moyo wako umejaa uchi uchi, uko uchi wewe, na ndio maana ule uchi wako umeamua kutudhihirishia kwa matendo kimwili, tujue jinsi ulivyo ndani ndivyo jinsi ulivyo nje, tunakuona. Na ndio maana tunapenda kusema hivi, fulani ana roho mbaya, fulani ni ana roho mbaya. Je, hiyo roho yake uliiona? Ushe kuiona hiyo roho ina ubaya gani? Ina rangi gani? Ni kwa sababu ndivyo alivyo ndani. Kwa hiyo jinsi alivyo ndani, kwa hiyo tunaona yale matendo kwa nje. Sasa huyu mtu tutakuja kumtambua huyu mtu ana roho mbaya kwa matendo, kwa maneno, kwa mienendo yake. Ndio tunajua huyu mtu ana roho mbaya. Wewe unavovaa nusu uchi au uchi kabisa na unasema umesali au umeokoka, wewe bado sana hujaokoka, bado. Ndio maana Biblia imesema hivi, heri uchague mambo haya, uwe baridi ama uwe moto. Ukiwa vuguvugu nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Au ni maneno ya Mungu mwenyewe. Kanisa sasa hivi linafuata dunia inavyoenda, mitindo, staili, mienendo, kuongea, kuvaa, mavazi. Kanisa linafuata dunia. Mitindo ya kichwani, kusuka, kunyoa, kanisa linafuata dunia. Mazungumzo, maneno, kanisa linafuata dunia. Maisha, kanisa linafuata dunia. Alafu wewe tukikwambia unasema Mungu anaangalia moyo. Moyo gani? Wewe unaishi kwa imani, na imani bila matendo imekufa hiyo imani. Wewe unaamini Mungu yuko, lakini mashetani wanaamini Mungu yuko hadi wanatetemeka. Mtu wa Mungu, nyie makanisa, nyie ambao mnashindwa kuisema kweli ya Kristo, ambao mmeshindwa kumtangaza Mungu aliye hai, watu wakajua wokovu ni nini, wokovu unatakiwa uende vipi. Wewe unayenitazama ama unayenisikiliza katika klipu hii, ninakusihi sana mtu wa Mungu, kama umeokoka ama unasali, fuata vile ambavyo maandiko matakatifu yanatakiwa uwe. Ishi sawa sawa na vile Mungu anavyopenda. Haleluya. So kanisa sasa hivi linaifuata dunia. Lakini dunia ndio ilitakiwa ilifuate kanisa. Dunia ndio imfuate Kristo. Sio Kristo ndio kufuata dunia. Hapana. Unakuta waimba kwaya, mapraise wanavaa vimini, vimini, nguo za hovyo, wamebana makalio hovyo. Huu ndio Kristo jamani. Huu ndio wokovu. Huko ndio kusali. Huko hapana. Sio sawa. Mnadhalilisha, mnaibisha Ukristo. Unaonekana Wakristo ni wahovyo kwa ajili ya watu wachache, kwa ajili ya wachungaji wachache, kwa ajili ya manabii wachache matapeli, kwa ajili ya mitume wachache matapeli. Mnashindwa kuambia watu dunia wokovu sio huu ambao tunaenda nao, mafuta upako na chumvi. Injili sio hiyo, pokea, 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 hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Someni Biblia. Nyie mnasomea Biblia gani nyie? Mbona Biblia zote ni nyeusi? Nyie mna Biblia gani nyekundu? Isaya 58. Piga kelele usiache.
Unaambiwa waambie watu makosa yao, dhambi zao, ili waziache. Hakuna baraka kwa mwenye dhambi, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi. Mnawadanganya hao. Ndiye manabii matapeli, mnawadanganya nyie mitume, mnawadanganya hao. Waambieni dhambi zao na makosa yao hao. Waambie acheni kuvaa vimini, mnahamasisha ngono. Zinaa ndo maana ikauki makanisani mwenu. Ndo maana tamaa ya zinaa iko juu kwa watu, mapenzi, waimba kwaya, washirika, wazee wa kanisa, mashemasi, na ukuta ni malaya, malaya wa kutupwa. Nyie mnajali sadaka tu, mnajali sadaka tu. Hapana, huo sio wokovu. Mtalipa. Yesu anakuja, mtalipa. Imeandikwa, kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri, ama hakika huyu ndo Bwana. Je, mtaenda wapi? Mtajificha wapi siku hiyo? Au nyewe mna mbingu yenu ya kukimbilia? Mna mbingu ya kukimbilia? Ni lazima tuutengeneze wokovu, wokovu utakiwao. Watu wajue kutenda dhambi, wasi ni vibaya, wavae mavazi ya kujistiri. Mambo yameharibika, maisha hayaeleweki. Ukisikia huku mauaji, ukisikia huku dhuluma, ukisikia huku watu wamefungwa, wamesingiziwa, mara huyu amedhulumiwa, huyu ametapeliwa, mara wameuana, wamekatana mapanga, huyu kafumaniwa. Ukija kufuatilia unakuta ni Wakristo ama watu wanaosali, wanasali kabisa. Sasa ukimfuatilia ni mshirika wa nani au ni wa kanisa gani, unakuta ni kanisa fulani la lokole fulani, la mlokole fulani hivi, tena anajiita kanisa la, anajiita mtume na nabii mkubwa. Basi huyu mtu amefundishwa nini? Lakini ndio huyu ukienda tu unaambia sisi kule ukienda unapewa tu mafuta upako, unapewa maji, chumvi, keki ya upako. Sisi kule ni pokea, pokea. Yaani haelewi zaidi, yani hajui kingine zaidi ya toa ubarikiwe, hajui. Hajui kwa nini anasali, hajui kwa nini ameokoka, hajui kwa nini anaenda kanisani ili iweje, hajui, hana ajenda. Na kuhusiana na swala zima la Ukristo au Mkristo au wokovu hajui. Kwa unakuta akilini humu yani ni maji tu yamejaa humu, haelewi. Yaani heri angebaki tu vuguvugu wakati ule kuliko akaja akawa mara moto mara baridi, haeleweki. Mimi sauti yangu hii ni kwa ajili ya nyie wachungaji, nyie viongozi wa makanisa, nyie maaskofu, nyie manabii na mitume, nyie wachungaji, nyie walimu wa injilisti, nyie waambieni watu, waambieni washirika wenu wao waache dhambi, waache uasi, waache ubaya, wawe watu wema. Mbona utasikia watoto wamekamatwa, mara wametekwa, Mbona utasikia wametolewa figo, Ni kwa sababu watu hatukemei haya makanisani. Ni kwa sababu wachungaji mmenyamaza, nyie mtu mnapokea sadaka, lete sadaka, toa barikiwa, toa barikiwa. Yaani ndio maana amkae mkakemea uovu, uasi, mauaji ya watoto, kupotea kwa watoto, amkemei makanisani mwenu. Waambeni watu waache ubaya, teteeni wanaoonewa, teteeni wanyonge, teteeni hao maskini wa hali ya chini, wateteeni hao. Wanahitaji msaada, wana pa kukimbilia. Kuna watu wanatamani kusali na kuokoka, lakini ukiingia makanisani wanakutana na michango madebe saba. Wanakutana yani na vikapu vya sadaka vingi. Wanakutana na toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, Mungu ni wa baraka, toa barikiwa. Mtu anajiuliza, mimi malaya, mimi nimekuja humu kanisani nisaidiwe niache umalaya, lakini nashangaa nitoe nibarikiwe, maana natoa lakini bado naendelea kuwa malaya. Yeye unazidi kumchochea tu, ndo azidi kuwa malaya, mlevi, kahaba, ndo unazidi kumchochea azidi kuwa muongo, unazidi kuchochea azidi kutoa mimba, kujichua, unazidi kuchochea. Kwa unakuta anaenda kanisani, anarudi nyumbani yuko vile vile, miaka nenda miaka rudi, ni mlokole pumbavu, halina akili, halijui maana ya wokovu, thamani ya wokovu halijui.
Nyie wachungaji nyie, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Sio lazima nikutaje jina, unajijua. Yesu anakuja. Endeleeni kutabiri sana. Endeleeni kuhimiza watu watoe sadaka. Endeleeni. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Leo nitaishia hapo. Nitawaungia siku nyingine, nitawataja. Yesu anakuja.